Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hatimaye jana mwanadada Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story yake aliweza kuthibitisha jambo ambalo kiukweli mashabiki walikuwa wakilisubiria kwa muda mrefu zaidi. Pia vile vile aliweza kufanya kitu ambacho kiukweli kilikuja kuibua hisia za watu wengi zaidi. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa, na utaendelea kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Bwana, nini Zari jana aliweza kukifanya? Ikiwa jana kulikuwa na stori kubwa ambayo ilikuwa ikimuhusu mwanadada Shilole ambaye ni mpambanaji pia vile vile mjasiriamali na mwanamuziki almaarufu kama Shilole, kwa jina lake halali anafahamika kwa jina la Zuena. Bwana, jana Shilole baada ya kuposti picha hiyo, mwisho wa siku naweza nikasema kwamba watu wengi walikuja kutoa maoni yao, lakini jambo kubwa zaidi lile ambalo aliweza kulifanya Zari. Lakini baadaye Zari tulikuja kuona amekuja kuposti katika Insta story yake jambo la yeye kuweza kupewa zawadi na mtu mzima Diamond Platnumz, ambayo pale nyuma yake ilikuwa ni zawadi ya gari na ilikuwa inaonekana kabisa kwamba ina kitambaa chekundu, kwa maana ilikuwa imefunikwa na ilikuwa ni gari jipya ambapo hata plate number yake ilikuwa bado haijawekwa. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba Zari alikubali na kuthibitisha kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amekwisha mnunulia gari hiyo, na chini ya hiyo picha aliweka caption ambayo ilisomeka kwamba asante Baba T, na tunatambua kabisa kwamba Baba T ni mtu mzima Diamond Platnumz, nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, hilo jambo lilikuwa likisubiriwa na mashabiki wengi zaidi kuona je, ni kwa namna gani Diamond Platnumz anakuwa kwa muda mrefu au ukimya wake umekuwa muda mrefu pasipo kumtambulisha mtu ambaye yupo naye katika mahusiano kwa hivi sasa. Lakini wengi walikuwa wakizungumza kwamba huenda Diamond Platnumz akawa kweli amerudiana na Zari, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zinapita chini kwa chini kwamba mtu mzima Simba ameamua kurudisha kambi yake huko. Lakini leo hii naweza nikasema kwamba washauri ambao wamekuwa wapo karibu na mtu mzima Diamond Platnumz, ukija kuangalia mameneja wake akiwepo Babu Tale ambaye ni mtu wa karibu zaidi, pia vile vile amekuwa akihusika katika masuala mazima ya kifamilia, ukiachana na masuala mazima ya kazi ambazo amekuwa akizifanya mtu mzima Diamond Platnumz. Babu Tale aliweza kufunga safari kutoka nchini Tanzania mpaka nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kusuluhisha jambo hilo, na mwisho wa siku ukimya ulitanda na wengi walifunguka mambo mengi, huenda hata kusema kwamba Babu Tale nia yake imegonga mwamba. Lakini nasema kwamba siku zote kinywa cha mzee kinanuka lakini kinanena busara. Ina maana kwamba Babu Tale kuna masharti aliyokuwa amepewa na mtu mzima Zari, kwamba inawezekana labda aliambiwa kwa muda fulani Diamond Platnumz inapaswa kuwa mkimya zaidi ili pia vile vile waweze kuweka mambo yao sawa. Lakini ikiwa inasemwa kwamba watoto ndio chanzo kikubwa cha penzi hilo kuweza kurudi katika uimara wake au kuweza kurudia pale ambapo walikuwa wameishia, kwa sababu tumeona watoto wa mtu mzima Diamond Platnumz na bibie Zari wamekuwa ni kiungo kikubwa zaidi kuweza kurudisha mahusiano ya baba yao na pamoja mama yao, kwa sababu Tiffah ndiye mtoto wa kwanza wa mtu mzima Diamond Platnumz. Pia vile vile tumekuwa tukiona katika mitandao ya kijamii Tiffah alifunguka mara kadhaa na kusema kwamba hakuna baba mzuri kama Diamond Platnumz, na hiyo iliweza kupostiwa katika ukurasa wake wa Instagram. Na leo hii na kutoa hofu na kukupa siri ambayo ipo nyuma ya pazia kwamba kila kitu ambacho kinapostiwa katika akaunti ya Tiffah au Nila ni watoto wa Diamond Platnumz, basi amini kwamba watoto hao kwa sasa hawana uwezo wa kuzilani hizo akaunti, na hivyo basi akaunti huendeshwa na mama yao. Kwa hivyo kila kitu ambacho kinakuwa kinachapishwa, basi amini kabisa kwamba ni mkono wa Zari ambao umekwisha pita hapo. Lakini jambo kubwa zaidi na kukumbusha tu kwamba ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili wa mwaka huu ambapo Diamond Platnumz aliweza kufunguka mambo mazito zaidi kuhusiana na Zari na kusema kwamba ni mwanamke ambaye amekuwa akimpa heshima kwa sababu ya yale tu ambayo aliwahi kumfanyia katika maisha yake. Tunatambua kabisa kwamba Zari ndiye mwanamke wa kwanza ambaye aliweza kumpa Diamond Platnumz watoto ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Ili hali awali Diamond Platnumz alikuwa akizungumziwa maneno mengi na ya kejeli, hata wakati mwingine kuweza kuhusishwa na masuala mazima ya kiimani za kishirikina kwamba huenda hana kizazi, kizazi chake kimeelekea huko kwa ajili ya kuweza kumfanikishia harakati zake za muziki. Kwa hivyo baada ya Zari kuweza kukubali kuwa mke wa Diamond Platnumz na kuweza kumzalia watoto wawili, hapo ndipo ambapo Simba aliweza kupata heshima ile ambayo alikuwa ameipoteza, pia vile vile alikuwa anaisubiri kwa muda mrefu zaidi. Kwa hivyo anapaswa kumheshimu Zari, na hicho ndicho ambacho amekuwa akikifanya mtu mzima Diamond Platnumz.
Akifunguka pasipo kuhofia kitu chochote kile, na amekuwa akikili na kusema kwamba Zari ni mwanamke ambaye anamheshimu sana. Lakini mwisho wa siku baada ya jambo ambalo amelifanya Zari katika Insta story yake kwa siku ya jana ya kuweza kumposti picha yeye akiwa nyuma ya gari na kusema asante Baba T for the gift, ambayo ilikuwa ni gari mpya kabisa. Ni jambo ambalo limekuja kuibua hisia tena kwa mara nyingine na kusema kwamba huenda wawili hao wamerudiana na kwa sasa wameshindwa kuweza kuweka mambo yao private kama vile ambavyo walikuwa wamefanya na wameanza kuweka public zaidi. Watu wamekuwa wakifunguka mambo mengi, na naweza nikasema kwamba moja kwa moja kuna kauli ambayo imesema kwamba wale wote wa Mbeya ambao walikuwa wakipenda penzi hili lisiweze kurudi mjini, kwa sasa wanapaswa kwenda kuficha sura zao. Nini maoni yao? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako, na baada ya hapo kuna kengele itatokea. Baki nasi, asante sana.